Mimi naitwa Joseph Roman Selasini, ni makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Sisi tunachoomba na tunachosisitiza, hatutaki uchaguzi kama 2019 ambao mtu anainguliwa kwa sababu jina lake limekosewa herufi. Mimi ni Joseph Selasini, kukosekana I kwenye Selasini, mtu anasema kwamba wewe sio mgombea. Au jina likiandikwa vibaya unaambiwa kwamba hujui kusoma na kuandika. Huu uchaguzi ni muhimu sana, tunataka kasoro zote ziondoke. Na sisi mapendekezo yetu ni kwamba mgombea ainguliwe kama yale masharti ya kikatiba yatakuwa hajafikiwa. Kwa mfano, sio raia wa Tanzania, hajatimiza umri unaokubalika, labda amefungwa kifungo kwa jinai labda zaidi ya miezi 6, hajalipa kodi zinazo stahili. Hayo ni mapungufu ya muhimu kabisa. Huwezi kuruhusu mgombea ambaye sio raia akashiriki, au mgombea ambaye ni alishafungwa kwa jinai na hajamaliza kipindi fulani cha matazamio akashiriki, au mgombea anayedaiwa kodi. Sasa huyu anayedaiwa kodi anaendaje kusimamia kodi huko mtaani? Lakini jina limekosewa. Hapana, hatutaki mizingo ya namna hiyo. Sisi tunataka viongozi. Kwa hiyo baada ya mjadala hapa ndio tukapendekeza kwamba tuahirishe kikao kwa muda, kwa sababu jana baraza la uongozi lilikaa, kamati ya uongozi ilikaa na ikamwalika waziri wa TAMISEMI na watendaji wake waje hapo watusikilize na watoe majibu ya zile hoja zetu. Sasa kwa sababu leo ni siku ya kwanza ya uandikishaji, tumepata habari kwamba kulikuwa na ratiba ya Mheshimiwa Rais kujiandikisha kule anakoishi Chamwino, kama mpiga kura. Kwa hiyo wao kama wizara na nini ilibidi lazima wawepo. Kwa hiyo tunawasubiri wamalize ile zoezi, tumeahirisha kikao ili saa 8 mchana tuweze kushiriki. Lakini limeingia swala lingine pia la gharama za uchaguzi. Sasa sisi tunasema uchaguzi uonekane kwamba uko free and fair. Sasa unapozungumza uchaguzi free and fair, huzungumzi tu habari ya katiba, habari ya sheria, habari ya kanuni. Nimesema mimi hapa tuna CCM kwa mfano ina fedha za kutosha, na wakati mwingine hatuwezi kuingia jikoni. Inaweza ikawa pia inatumia fedha ambazo, yani inatumia machinery ile ya serikali katika kuwasaidia katika uchaguzi. Sasa huko hatuingii. Tunachosema kuwe na threshold fulani, kuwe na kiasi fulani cha fedha cha kusaidia hivi vyama katika uhamasishaji, vyama vyote. Na kwa sababu hizi pesa ni za wananchi na wananchi ndio wanataka viongozi walio bora. Wako viongozi kule wazee wastaafu wana uwezo wa kushiriki, lakini unakwenda anakuambia mimi sina uwezo, sina ng'ombe wa kuuza, sina mbuzi wa kuuza. Sasa tusifikie hapo, kwa sababu tufikie hapo vile vile tunaingiza rushwa kwenye uchaguzi. Matokeo yake na uchaguzi unakuwa kama ni wa kununua. Lakini vyama vikiwa na uwezo fulani, alafu serikali ikamonita ule uwezo ili fedha za wananchi zitumike vizuri, basi tunaweza tukapunguza kiwango fulani cha rushwa na kuwapata viongozi ambao wanatufaa.